Ndugu Waislamu, tumche Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumche Mungu kwa sababu huu mfungo tatu unaouona ndio mwisho wa mwaka fi tarehe al-Hijri, yaani tuko mwezi wa mwisho kukamilisha mwaka wa Kiislamu. Tunataka kuanza mwaka mpya. Mwaka umekwisha hivi sasa, una mengi uliyafanya mwaka huu unaomalizika, mazuri na mabaya. Lakini kwa zama zetu kusema kweli, mabaya ndio mengi kuliko yale mazuri. Mimi nafahamu mwaka huu unaokwisha, wako watu wengi hapa zimewapita swala nyingi tu bila dharura, hamkuswali. Na wengine mwaka unakwisha mliswali mnapopenda wenyewe. Muda umefika wa swala, wewe bado uko dukani unauza, ofisini unaandika, alafu utakusanya nyumbani swala zote tano, kuanzia alfajiri mpaka isha unamalizia kule nyumbani. Lakini mwaka huu umekwisha, ndugu Waislamu, kuna mtu orodha ya maneno aliyosema mwaka mzima, kusema kweli yale ya kweli aliyosema mwaka mzima yanahesabika. Mwaka mzima amekaa anasema uongo mwaka mzima. Lakini mwaka huu umekwisha, ndugu Waislamu, tunataka tuanze mwaka mwingine. Wako waliopata utelezi wa uzinifu mwaka huu, uzinzi umefanyika. Ya subhanallah, Mwenyezi Mungu atusamehe sote, atustiri na aibu zetu wote, na abariki na vizazi vyetu wote. Sasa mwaka mpya umeingia, mwaka mpya tufanyeje? Fanyeni mambo mema kwa wakati muwafaka, tena kwa kiwango kinachotakiwa. Mwaka huu ni mwaka wa marekebisho. Ni kama kwamba Mola wako kakuacha, mwaka huu unaingia uko hai. Zawadi kubwa hii, urekebishe uliokosea mwaka jana, sio kuongeza miaka ya makosa, la. Na hapa nisisitize jambo moja, alilmu hayatu din waljahlu afatu din, elimu ndio uhai wa dini yako Muislamu. Hivi sasa mwaka huu mpya, hebu Waislamu rudisheni tabia nzuri ya zamani. Kila Muislamu anayenisikiliza hapa atafute darasa la dini lilipo, aende akasome. Wacheni tabia ya kuacha kusoma hili, utadhani elimu haiwahusu. Miongoni mwa kuchukua mambo mema kwa wakati muwafaka, kwa kiwango sawa, ni kurudi madarasani kusoma. Wallahi kuna watu hapa hawashughuliki na elimu kabisa, kama vile hawahusiki kabisa. Wa mara asafi kabir, hashughuliki na elimu na hajui kitu. Huu ndio uchungu mkubwa sana. Mimi najua na lazima nikwambieni kweli, falhaqu walhaqu aqulu. Hapa ninapotoa hutuba hii, wamo watu wengi hapa kusali hawajui. Mimi najua watu wengi tu, na kama unapita mtihani huu, asitoke mtu msikitini mpaka aeleze vizuri swala inasaliwa vipi, watabaki watu wengi msikitini humu. Sasa hamna neno, lakini inakuwaje sasa ibada hujui unafanya na hujui na husomi? Ina maana wewe hufanye mambo mema kwa muda unaotakiwa na kwa kiwango kinachotakiwa. Rudini madarasani, acheni mtindo wa kusoma kwenye simu. Huu mtindo kuanzia leo acha Muislamu. Yaani kuna mtu elimu yake ni simu, anataka kujua jambo la dini, anafungua simu, anaingia Google. Sasa ingelikuwa kuwa na kitabu tu ndo kuelimika, zisingejengwa shule, kungekuwa hakuna haja ya shule wala vyuo vikuu, si vipo. Google ukiingia ni sawa na kufungua kitabu. Mule kwenye Google ni sawa na kufungua kitabu, sawa. Lakini kitabu kinatosha wapi bila mwalimu? Wewe una watoto wako wako shule, wako sekondari, wako umewapeleka wa nini na vitabu si vipo? Kama wanao nyumbani, muanze kugugo sayansi ni nini, alafu baadaye wapate degree. Uliwapeleka shule kwa nini? Ina maana mmeheshimu shule, mmeidharau dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wazima, vijana, turudi madarasani, tusomeni. Na usisome kwa lengo la kuwa shekhe, ule ushehe anatoa Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sema nataka nisome ili nijue namna nzuri ya kukutumikia Mola wangu, nataka nikutumikie kwa namna inayokuridhisha. Fanyeni mambo mema kwa wakati muwafaka na kwa kiwango kinachotakiwa. Hii ni mpaka kwenye maisha ya nyumbani. Mtendee mke wako nyumbani mambo mema kwa wakati muwafaka na kwa kiwango kinachotakiwa. Watendee watoto wako mambo mema kwa wakati muwafaka na kwa kiwango kinachotakiwa.